Platnumz au unaweza kumuita, wanamuita Domo Lipsi Denda, yani hayo yote ni majina yake. Si mwingine ni msanii kutoka hapo kipande cha Tanzania anaitwa Diamond Platnumz, lakini jina lake halisi anajulikana kama Nasibu Abdul. Anafanya vyema kabisa na inawakilisha vyema kabisa nchi ya Tanzania kwa kutokana na kazi zake ambazo anakuwa anazifanya kwa sasa hivi. Muda si mrefu naweza nikasema bado ngoma yake ilikuwepo kwenye trending ambayo inakwenda kwa jina la Inama aliyomshirikisha Fally Ipupa, lakini sasa akaona bado ana shauku ya kuachia ngoma nyingine ambapo alitoa kionjo kipande fulani kidogo kikionyesha watoto wakicheza, lakini nyuma ikionekana ikisikika video ya ngoma yake ya wimbo unaokwenda kwa jina la Kanyaga. Sasa hatimaye jana aliweza kuachia audio na leo hii kaachia video. Hakika ni furaha iliyoje kwa mashabiki wake anavyofanya vyema na watendea haki. Kiukweli huu wimbo umetengenezwa katika mazingira fulani hivi, yani ya klabu, ni ngoma fulani hivi ya kubeng. Mtazamaji, huyu jamaa anafanya kazi na anajituma vizuri sana, na naweza nikasema, na ndio maana wakati mwingine ana uwezo mkubwa na ana uwezo kuliteka soko la muziki Tanzania, Afrika, East Africa, lakini analipeleka duniani mtazamaji, kwa sababu ukiangalia video au wimbo wa Inama umetazamwa, naweza nikasema duniani imepenya. Kwa hiyo jamaa anajituma, anafanya kazi vizuri sana. Lakini katika video ukitazama vizuri kuna vitu ambavyo ni vya kipekee. Hebu ukiweza kutazama wale washikaji ambao wamevaa, wamekuwa ile picha za mwanzo zile ambazo umeweza kuzitazama washikaji, wapo wamekaa wamepanga mstari, ile idea ile ni bonge moja nzuri sana, imekaa vizuri sana. Lakini pia mbali na hapo ukiangalia hiyo video, picha hiyo ya mtazamaji, nyuma huku kulivyokaa imekaa vizuri sana, jinsi alivyoandaa watu, alivyoandaa, jinsi alivyopangilia. Hakika director Kenny umeitendea haki kabisa hii ngoma mtazamaji. Basi ni hivyo sasa, kuna watu ambao na uhakika wame hapo anakwenda kufanya hizi cover za kutosha za video, na huyu jamaa hanaga noma, ukifanya vyema na kupost kwenye akaunti yake. Kwa hiyo katika watu ambao wanafanya vizuri, Diamond kwa sasa hivi ni tishio la kutosha kabisa, si kwa sasa hivi, ni kitambo sana ameweza kulishikilia soko la dunia, soko la muziki kwa upande wa Tanzania. Una maoni yoyote mtazamaji? Basi unaweza kutoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo kwa video na wimbo huu. Mimi binafsi maoni yangu, wimbo ni mkali na unachezeka sehemu yoyote ile. Kwa hiyo na amegusia vitu vingi vingi, na huyu jamaa mara nyingi nyimbo zake anazitoa za kufurahisha, anatoa entertainment ya ujumbe kakae nao nyumbani, lakini entertainment ndipo ilipokaa hapa, na unaweza nikasema hivyo. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako yoyote kuhusiana na kazi ya Diamond, na kama una lolote unaweza ukasema hapo chini kuhusiana na hizi kazi anazozitoa Diamond na kuhusiana na muziki wake kwa ujumla na kazi zake zote, pamoja na timu nzima ya WC la WCB kwa sasa hivi ndio wanaotuwakilisha vyema kwenye muziki. Asante.